Pokea, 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 pokea. Paya, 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 paya.
Napokea.
Paya, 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 paya. Pokea, pokea, pokea. Paya, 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 paya.
Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza,
Haleluya.
Amen.
Huu ni wakati wa marejesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile ambacho adui amekuibia. Haleluya.
Amen.
Mungu amekuumba ukiwa mtu mzima.
Kabisa.
Mungu amekupa kila na jambo moja tuelewe. Haleluya.
Amen.
Kabla hujapiga magoti lazima uelewe jambo moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamuomba Mungu yupi?
Kabisa.
Na ana mahusiano gani na wewe?
Ndio.
Namba moja, Mungu tunayemuomba, tunapopiga magoti kumuomba, haleluya, ni Mungu anayetaka uwe mzima, ni Mungu anayetaka uwe na afya njema, uwe tajiri, haleluya, uwe mtu wa maarifa na mtu wa maana.
Amen. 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 Chapia Bwana Yesu kwa makofi.
Ndio kusudi la Mungu. Kinyume na hapo ni adui.
Yes.
Kinyume na hapo ni adui yuko kazini.
Amen.
Ndicho anachokwambia Bwana Yesu. Yohana Mtakatifu 10:10. Ndicho anachokwambia. Haleluya. Ndicho anachokwambia. Na uko mahali hapa? Tafadhali usije ukawa na hii mentality. Na dhana hii kichwani mwako. Dhana ya majaribu. Haleluya. Ndiyo majaribu yapo. Na majaribu hayalengi kukuua, majaribu yanalenga kukuimarisha. Lakini Biblia inasema jaribu lina mlango wa kutokea.
Amen. Ukuta.
Na Biblia inasema Mungu hampi jaribu mtu linalomzidi.
Amen. Amen.
Mwalimu anapotoka mtihani anajua ni wa darasa la 5, huyu ni wa darasa la 6, huyu ni wa darasa la 7, huyu ni wa chuo kikuu.
Amen. Amen.
Atakuwa ni mwalimu kichaa anayeleta mtihani wa chuo kikuu kwa darasa la 7. Na Yesu hajawahi kuwa kichaa. Halo?
Yes.
Na shetani anakuja kukuibia kile ambacho Mungu amekupa.
Amen.
Wakristo wangu mnielewe, shetani anakuja, yeye ni mwizi. Amekuja kukuibia amani.
Amen.
Uliumbwa ukiwa na mikono miwili, miguu miwili, ufanye kazi, upate matokeo, upate faida. Haleluya. Alikupa ufahamu, ufikiri vizuri, ubadilishe hii dunia, ufanye vitu viruke angani, uviende majini.
Yes.
Ndio kusudi la Mungu. Haleluya.
Amen.
Shetani alikuja kuiba ule uwezo. Alafu baki kuwa omba omba, baki kuwa mtu wa kulialia.
Yes.
Na ndio maana tunafika mahali fulani. Siku moja nikawafundisha kwamba kuna maombi na kuna kumwomba Mungu. Haleluya. Kuna vitu tunasema hapana, shetani rejesha, rudisha hiki cha kwangu.
Amen.
Haleluya. Unapambana naye mpaka anakiachia.
Oh yes.
Kuna vitu viko mkononi mwako, lakini kuna vitu inabidi umuombe Mungu.
Amen.
Na hapa tunasema hapa ninamuomba Mungu.
Amen.
Lakini tunaposema tuko kwenye maombi, ni vita.
Amen.
Rejesha afya yako, rejesha mume wako.
Amen. Amen.
Akija mwizi, aidha kuibia au akuchinje.
Au kuharibu.
Au haribu vitu vyako. Ndio nia ya mwizi anakuja nyumbani kwako. Ana nia nyingine, ana vitu vitatu. Aidha ama zako ama zako. Haleluya. Au akuibie, au akuchinje, au haribu. Kwa sababu mwizi, kahaba, mchawi ni maajenti wa shetani. Halo? Ndio kazi ya mwizi. Kwa hiyo Yesu anasema shetani ni mwizi. Anasema huyu ni mwizi. Anajua Mungu alichomuumbia mwanadamu. Haleluya. Anajua Mungu alichomuumbia mwanadamu. Ukisoma Mwanzo 28, nenda Mwanzo 28. Ona nia ya Mungu kwa alivyomuumba mwanadamu. Uko mahali hapa? Naomba nikwambie siri kidogo kwa ufupi tu alafu tuendelee na ibada. 1:28, Mwanzo 1:28. Nia ya Mungu kwa mwanadamu.
Mwanzo 1:28. Neno la Mungu linasema,
Ndio.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia. Haleluya. Yaani wako ulipo Mungu alishakubariki. Haleluya. Lakini alipokubariki akaja mwizi akachukua. Kwa sababu hujui, sasa maisha magumu, Musoma ngumu, Musoma ngumu. Anasema
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia,
Mungu akawaambia
zaeni mkaongezeke.
zaeni mkaongezekane. Mungu aliwabariki afa akasema mzaeni mkaongezeke. Kuzaa hapa haimaanishi watoto. Mzae viwanda, mzae teknolojia, mzae magari, mzae majumba, mzae magorofa, mzae mashamba makubwa.
Amen. Amen. Yes.
Produce. Kiswahili hapa kilishindwa kutafasiri vizuri. Kwa Kiingereza sema produce and multiply. Zaa na kuongezeka na multiply kuzidisha. Halo? Mtu mmoja apigwe na miradi mitano, sita. Haleluya. Inawezekana.
Mkaijaze nchi
Mkaijaze nchi. Ndio kusudi la Mungu, ijaze nchi.
na kuitiisha.
Na kuitisha. Mimi naona hapa bado. Paswa nijaze hapa podi hapa watu waje huko. Ndio kusudi la Mungu aliyoniumbia. Yaani watu kusema wapokee wafunguliwe. Haleluya. Ndio kusudi hiyo, haki yangu naielewa.
Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
Ndio.
ulio juu ya uso wa nchi yote pia.
Amen. Asante sana. Haleluya. Hiyo ndio kusudi la Mungu, lazima unalijua kichwani mwako kwamba Mungu amenileta duniani niongeze vitu, nivizidishe. Haleluya. Viwepo. Lakini kwa nini haviongezeki? Kwa nini havizidishwi? Kuna mwizi alikuja akakuibia ule uwezo. Leo hii unafurahia kwa sababu ni afisa wa mochwari. Unafikiri dunia ya Mungu kwako. Mimi bwana ninafanya kazi ofisi moja kubwa sana. Ipi? Ofisi ambayo wagonjwa wakija madaktari bingwa wakashindwa, au wagonjwa wanafikishwa kwenye ofisi, mimi ndio nipo. Ipi hiyo mochwari? Hello? No. Usirizike na hicho kidogo ulicho nacho.
Amen.
Ipo siri kwamba inabidi kizidishwe.
Oh yes.
Ndio kusudi la Mungu juu Mungu hatakupa mpaka hiyo mentality iwe kichwani.
Juu yangu.
Hello? Aha. Lakini Yesu anasema Mathayo Yohana Mtakatifu 10 anasema mwizi kazi yake ni kuiba. Ni kuiba. Kwa nini haviongezeki? Umeibiwa ufahamu. Kuna kitu umeibiwa. Umeibiwa macho ya kuona. Unaona kana kwamba huoni. Haleluya. Hakika mgeni hapa Musoma, hiyo fursa, hiyo fursa. Wewe huioni kwa sababu umeibiwa macho. Mwambie shetani, rejesha macho yangu. Nikazione fursa ambazo Mungu ameziweka Musoma ili nikaziongeze na kuzidisha. Ila mimi nilikuja kuleta uzima,
Kisha wawe nao tele.
kisha ule uzima watu wawe nao tele.
Tele.
Najua hilo hujalielewa vizuri. Yesu kazi yake alikuja kuleta uzima, ili uzima wawe. Ndugu zangu, ukielewa vizuri hilo neno la uzima, kusudi la Yesu la kuleta uzima, haleluya, hata ukiwa umejifunika shuka utamkumbusha Yesu habari za jukumu lake la uzima, na vitu vyako vitaanza, uzima utaanza kurejea. Kama ni mtumishi utaanza kuombea watu, wana vitu vitaanza kufufuka. Maana utamkumbusha jukumu lake kwamba jukumu lako la kwanza ulikuja kuleta uzima,
Amen.
na uzima tuwe nao tele.
Tele.
Halo, ona alichokuwa anamwambia Martha Yesu. Hebu nisomee Yohana Mtakatifu mstari wa 11. 11. 11 21.
Yohana 11:21.
Sikiza vizuri. Unasikiza vizuri? Karibu.
Na neno la Mungu linasema, basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Alienda kumlaki. Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. 21.
Basi Martha alikuwa hapo hapa.
Bwana, kama ungelikuwa hapa, Yesu, kama ungelikuwa hapa. Martha kuna kitu alijua juu ya Yesu. Halo? Halo? Sikiza. Martha kuna kitu alikuwa anakijua juu ya Yesu, lakini hakikuwa kamili.
Akikuwa kamili. Oh, ungelikuwepo Bwana, ndugu yangu asingelikufa.
Kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Kwa hiyo Martha alijua Yesu alikuwa na uwezo wa kuponya wagonjwa. Martha hilo alijua, lakini hakujua kwamba Yesu alikuwa ni mtu anayeweza kuleta uzima hata kwa vitu vilivyokufa. Martha alishia hapo. Na Wakristo wengi wanachokosea, wanaelewa kanisani tunaweza kuombea wagonjwa ndio, lakini hatuwezi kuombea uchumi. Na mtu akitoka kanisani anasema niliombea kanisani kawa tajiri, anasema ah, hiyo ni Freemason. Kwa sababu Freemason ana uwezo kumzidi Mungu, si ndio hivyo? Eh? Kama ndio hivyo. Martha alijua Yesu anaweza kuombea wagonjwa, ndio, lakini habari za kufufua aliyekufa, huko ni tumeenda mbali. Ndio maana namwambia kama ungelikuwepo ndugu yako aliugua asingekufa. Ina maana ungemwombea ugonjwa ungeondoka.
Amen.
Angalia Yesu anavyojibu.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Yesu akamwambia, Ndugu yako atafufuka. Martha akasema, angalia Martha. Ndugu yako atafufuka. Martha akajibu.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho.
Angalia Martha anavyopindisha maneno. Halo. Angalia Martha anavyopindisha maneno. Anavyopindisha pointi na anajifanya kujua. Martha anajua habari za Yesu, anamjua Yesu vizuri. Nikuambie kitu kimoja.
Yes.
Utamjua Yesu vizuri.
Amen.
Na anasubiri mtu uanze kumwona. Halo? Ninajua atafufuka siku ya mwisho ambapo watu wote watafufuka. Yesu anasema no, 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 Martha, usinipeleke huko. Hujajua, hujanielewa vizuri mimi rafiki yako.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, Oh, mimi huo ufufuo unaosema utakuja siku za ndio mimi huyu huyu.
mimi ndimi huo ufufuo. Na uzima.
Mimi ni ufufuo, alafu huo uzima ni mimi huyu huyu. Mimi ndiye nitakayeleta uzima kwa wale waliokufa.
Yeye aniaminie mimi.
Usubiri kwanza. Halo?
Yes.
Hey. Unajua unaweza kuwa unapoteza muda unamsubiri Yesu kesho. Yesu anakusubiri leo. Leo hii ukielewa ukasema Yesu, naanza kuambatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaacha kona kona, ukawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeamua, nimeamua. Leo unaanza kupokea miujiza mikubwa. Yesu akamwambia Martha, ndugu yako atafufuka leo, kwa sababu mimi nitakaifanya miaka ijayo hiyo ndiye mimi huyu ninaweza kuamua kufanya leo.
Amen.
Halo? Unasubiri kupata muujiza wako lini? Kesho? Leo. Unasubiri kwenda ng'ambo lini? Kesho? Leo. Unasubiri kuwa namba moja lini? Leo. Inawezekana. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi wanahubiri habari za leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa.
Mstari mwingine wa muhimu sana. Yesu anamwambia, hey, hayo maneno ambayo ndio yarudie vizuri. Yesu anamwambia yeye aniaminie mimi,
Ajapokufa, atakuwa anaishi.
ajapokufa Atakuwa anaishi. Haleluya. Sasa mtu anakufaje alafu anaishi? Anakufaje wakati huo anakuwa anaishi? Ndio. Bwana Yesu sasa. Anasema kufa ni faida. Akafa kweli. Lakini Yesu anasema yeye aniaminie, yeye aniaminie. Haleluya. Ajapokufa atakuwa anaishi. Unaweza kumwamini Yesu bado ukafa. Kwa nini? Inaweza ikawepo sababu ya kufa wewe. Namba moja, inaweza kuwa unataka uende kupumzika. Namba mbili, anaweza kuwa unataka kupangia majukumu mengine.
Amen.
Halo? Amen. Nimekutana na nabii mmoja alikufa mwaka juzi sana katika ulimwengu wa roho. Na amepangiwa majukumu mengine mbinguni. Ni malaika mkubwa. Enoki alipokufa, Enoki yeye hakufa, kumbuka, alichukuliwa.
Amen.
Na Enoki ndiye malaika tunayemuita mitatu. Ndiye Enoki alipangiwa majukumu mengine mbinguni. Kwa hiyo unaweza ukafa ili uende kupangiwa majukumu mengine.
Yesu alikufa si kwa sababu ya kufa, ili aweze kufanya kazi, ili awe roho. Tukimuita hapa aende, wakimuita kula aende, wakimuita kula aende.
Jesus.
Halo, unamkumbuka Nabii Samueli? Samueli amekufa. Haleluya.
Amen.
Sauli na mganga wa kienyeji wakaenda kuita roho ya Samueli. Samueli akainuka akatabiri, roho ikatabiri. Asema niko napumzika.
Amen.
Msinisumbue, nimepumzika. Mnasemaje? Na roho hiyo ikatabiri. Ujapokufa utakuwa unafanyaje? Unaishi. Haleluya. Watu wanaomwamini Yesu hawafi, wanabadilisha makao, wanabadilisha position.
Amen.
Haleluya. Hawafi, lakini bado unaweza hata huu mwili kufa usife. Ndicho Yesu anachokisema. Anasemaje?
Naye kila aishie
Naye kila aishie, halo, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa, Hata milele.
na kuniamini hata kufa kabisa, hata milele.
Hiyo siri naijua. Halo, hiyo siri naijua. Anasema yeye aniaminie na anaishi, mimi naweza kuamua Yesu asife huyo mtu milele. Wakati wa parapanda inashuka na akawepo na nikamnyakua akiwa hivyo. Na kweli kuna watu watanyakuliwa wakiwa na miili yao.
Amen.
Sasa kwa nini unakufa wakati mwingine? Sababu na ni kitabu cha Mwanzo, Agano la Kale, lakini Agano Jipya linaongea uzima. Yesu alikuja kushinda mauti. Mambo sio kwamba hapa sasa mbona Biblia inasema tutakufa. Lakini Yesu anasema Yesu alikuja alishinda mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukijua hili, tukiweka mikono juu ya wagonjwa wanapona, ndicho mlichokuwa mnashuhudia.
Amen.
Tu kwa sababu tunajua kwamba huyu alileta uzima, tukikiri uzima huo, oh, ukiingia kwetu hata tukikutana na mgonjwa naye anapona, anapokea uzima.
Yes.
Uzima ukimkaribia mgonjwa, mauti yanaondoka, uzima unaingia, mgonjwa anapona.
Amen.
Ndicho kinachofanyika. Halo.
Yes.
Yesu anamwambia Martha, ndugu yako Lazaro atafufuka.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na mimi nasimama hapa kuambia uchumi wako utafufuka.
Amen.
Ndoa yako itafufuka. Lini?
Leo.
Uchumi wako utafufuka.
Amen.
Lini?
Leo.
Yeye aniaminie hatakufa. Kwa hiyo tunaweza kufanya uchumi wa mtu uishi milele. Ndio maana uchumi wa shetani. Mtu aliyebariki, mtu mwenye baraka za shetani. Unajua kuna baraka za shetani, unazijua?
Ndio.
Shetani anabariki watu. Usije ukapigana na yeye. Lakini mwisho wa siku, haleluya, utaziona tu baraka za shetani.
Amen.
Usubiri muda mfupi. Na sasa sana.
Amen.
Hebu nisomee, umefika mwisho hapo. Nisomee mstari wa 39. Twende 39.
Yohana 11:39 anasema, basi Yesu aliakiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake.
Ndio. Akafika kwenye kaburi. Ndio.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Bwana, ananuka sasa. Maana alikuwa maiti siku 4. Na wewe ndicho unachoniambia hapa nikikuangalia. Tumishi, uchumi wangu ulishakufa yapata miaka 4. Nishasahau habari za uchumi. Niambia hapa ndoa yangu haipo. Ilishasambaratika na mwanaume alishazaa na mwanamke mwingine na yule mwanamke ameshazaa watoto 4. Haijalishi kama ni wako, atafufuka.
Oh yes.
Unasadiki hayo?
Amen. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Yesu akamwambia, Halo, shida yako ni kutoamini. Shida ya Wakristo wengi, muda ambao nimemtumikia Mungu nimeiona. Haleluya. Hapa anaweza kuamini. Sasa hivi anaweza kuamini, lakini akitoka hapa anakutana na mtu aliyeshindwa maisha. Mnywa gongo, kahaba.
Kabisa.
Kwenye huu mstari ndipo kumenoga. Bwana Yesu sana. Unaona Yesu alirudisha uhai wa Lazaro. Yesu alikuwa haiti ile ule mwili ulikuwa unaoza no. Yesu alikuwa anaita roho ya Yesu, roho yake. Kwa sababu kifo maana yake nini? Kifo. Ile roho inapotengana na mwili, Alafu roho haifi, inaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ile roho, roho ni nini? Roho ni nguvu kama umeme. Haleluya. Ili gari litembee linahitaji umeme. Ndio tunasema kuna umeme wa magari. Ile umeme ulivyokuja, kule kuoza kulibadilika hapa. Na ili mtu afe lazima ule umeme uondoke. Ukiondoka nguvu ikaisha, ili mwili linabaki linaoza. Uchumi wako ikichukuliwa, nguvu ya kumiliki ikichukuliwa. Hey. Siku moja nilikuwa kijijini, jirani yangu mmoja nisikia anapiga kelele, jirani yetu ambaye nilimwamini, nilimjua vizuri. Haleluya. Jirani alikuwa anapiga kelele, kuna mdada mmoja aliona anapita uwanjani kwake, alafu alipomfuatilia akakuta amejisaidia haja kubwa uwanjani mwake. Nasikia vizuri? Ni jambo niliona nikiwa mdogo, lakini wakati nakuwa nilikuwa hivi. Maki kuna tukio lilifuata hapo lilikuwa lilinishangaza kidogo. Nilikuwa sijajua habari za ulimwengu wa roho. Halo? Ah, watu wanapenda story. Hapa naona wananisikiliza. Nikupa hii story. Ilikuwa inanishangaza, lakini juzi wakati nafahamu sasa haya mambo, nasema okay. Hii inawezekana. Sasa yule mama akakimbia akamuita, maka alikuta ile choo inatoa umeme mvuke. Na akaona jamaa na akasema atakuwa ni yule yule. Hajaenda mbali. Akamuita njoo. Haleluya. Wewe Paulina njoo. Alikuwa anaitwa nani? Akasema wewe njoo, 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 njoo. Alivyorudi akamuuliza swali. Ni wewe umefanya hii? Yule dada akasema mimi. Na kama hujafanya sawa. Lakini kama umefanya sema ukweli. Akasema mimi nilikuwa napita tu. Lakini ndio dada alikuwa amefanya hivi. Akaondoka. Haleluya. Akaja jirani mwingine. Yule jirani sasa akaanza kusimulia. Kwa hiyo akapiga kelele tukafika fika. Haleluya. Akaja jirani mwingine. Yule jirani mwingine akamwambia, hivi kule kwenye mafika si na majivu wewe. Chukua majivu tu uweke kwenye hiyo choo. Majivu, majivu. Mimi niliona majivu. Haleluya. Majivu tu yakawekwa kwenye choo. Hey, masaa mawili alikuwa mengi. Yule dada alikuwa anahara ni hatari. Yaani, uwezo wa kufika chooni alikuwa hana. Sasa niende wakati nakuwa huwa natafakari hii ni nini? Majivu yana mahusiano gani na mtu kuhara? Mahusiano gani na choo? Halo? Eti kuna mahusiano gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati namuuliza Roho Mtakatifu, haleluya. Baada ya kumpata huyu msaidizi, huyu mwalimu, maana Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Amen.
Ni mwanasheria, ni mwalimu, ni daktari, ni kila kitu.
Yes.
Huwa nawafundisha sana hili somo, namna ya kukaa kwenye utulivu na kumuuliza maswali. Akaniambia hii ni sayansi ya ulimwengu wa roho. Anasema wanafanya hata anaifanya ajui, ila alikariri kwa sababu aliambiwa, naye ajui. Wachawi wengi hawajui wanachokifanya. Wala sio kwamba wana mizimu na majini, no. Wengine wanaifanya sayansi ya roho bila hata kujua, kwa sababu amekariri, ukifanya hivi unafanya hivi, ukifanya hivi unafanya basi. Halo? Kwa hiyo yule alifanya kwa sababu anajua kufanya hivi inakuwa hivi. Lakini Roho Mtakatifu ananiambia hii ni sayansi ya roho. Ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki ndicho Yesu alichokifanya. Lazaro njoo. Ngoja nikupe mahusiano hapo. Jivu limetoka wapi? Kwenye kuni. Halo? Jivu limetokana na nini?
Na kuni.
Na kuni. Ili iwe kuni, ilikuwa ni mti mgumu wenye uhai, uhai ukaondoka, ukakauka. Ulivyokauka, ule mti ukawa mgumu. Ule mgumu ikaja nguvu, ikachoma ule mti uliokuwa mgumu, ukawa tepetepe.
Yes.
Hakuna namna ambayo unaweza kurudisha jivu likawa ule mti.
Amen.
Kwa sababu ni mabadiliko ya kikemikali. Hakuna namna. Halo? Kwa hiyo ina maana huu mti hauna uhai hata kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa limekuwa jivu, limetokana na mti. Ili jivu hata ungefanyaje haliwezi likawa mti. Na huu mti ili ubadilike, inahitajika nguvu, na nguvu ni moto.
Amen.
Ule moto ulipochoma ule mti, mti ukabadilika ukawa jivu. Nguvu kubwa ambayo kuna namna yote unaweza kufanya jivu kuwa mti. Halo. Kwa hiyo huyu ambaye ametoa uchafu tumboni mwake, lile jivu lilipoambiwa, ule uchafu uliotoka tumboni mwako na wenyewe ubadilike uwe majivu, uwe tepetepe, basi kila kitu kilichokuwa kinaingia tumboni mwake kilikuwa tepetepe kama ule mti ulivyofanywa kuwa tepetepe ukawa majivu. Halo? Ile nguvu iliyofanya ule mti kubadilisha ule mti ilikuwa bado iko na majivu. Bwana sasa. Hasa ni rahisi. Unaona ni rahisi sema Lazaro njoo. Yesu alituma nguvu. Alituma energy. Bwana sasa. Alituma nguvu kubwa ambayo ilienda kuvuta ile nguvu ya Lazaro ingie kwenye huu mwili, alafu Lazaro ainuka. Kama kuna nguvu mahala, haleluya, nguvu inaweza ikabadilisha chochote kilichokufa kikafa. Kama moto ambayo unaweza kubadilisha mtu ukawa majivu. Halo? Kama moto ambao unaweza kubadilisha mti gogo kubwa likawa majivu, na jivu lisiwe tena gogo daima. Halo? Na Yesu anasema hii nguvu nikiachia, anayeishi hata kufa hawezi kufa tena akiachia. Haleluya. Kama ambavyo moto ukiachia mzigo ukaunguza gogo, gogo lishakuwa jivu, jivu haliwezi kuwa gogo tena. Hivyo hivyo Yesu anasema nikishaachia nguvu ya uzima ikakuingia, unaweza usife tena.
Amen. Chapia Bwana Yesu kwa